So tumezungumzia kuhusiana na mavazi pia upande wa Vigezo Good Music kwamba wananyoosha kwenye upande wa mavazi, na pia ukiangalia pale, ukiangalia kwenye peji ya Instagram ya Mrich, most of the time anaposti yupo duka ambayo inaonyesha kama ni duka la nguo na pia linasomeka kama Mr. Trouser. So tuko na jamaa ambaye inasemekana ndio CEO wa Mr. Trouser.
Kwenye mziki ni ngumu sana kuacha kitu kinaitwa fashion au muonekano wa msanii au mavazi. Kwa hiyo Mr. Trouser kwenye kile kimya chetu cha muda mrefu ambao tulikuwa tumetulia, tukaona ili tuweze kusongesha mziki wetu kwa pamoja, ni lazima tufanye biashara nyingi ambazo zinaendana na mziki ambao tunaofanya, ili vyote vikienda kwa pamoja tutakuwa tunatengeneza kitu fulani ambacho ni yani kiko bold na kitafanya sisi twende mbele. Kwa hiyo tukakaa kama team na timu yangu yote kwamba why tusifungue duka na fungue duka ambalo litakuwa ni duka kubwa la kisasa linauza vitu vingi. Kwa hiyo msanii akihitaji nguo, akihitaji nini, sijui kwenda kushoot nini, ni kitu ambacho kinakuwa kinaishi kwenye kazi yake ambayo anaifanya, na at the same time tutakuwa tunafanya biashara pia kwa watu wengine. Kwa hiyo idea ikawa imekuja, na guys, najua mnafahamu unapotaka kufanya kitu kikubwa always kita take time. Tunapozungumzia Mr. Trouser Store, ni duka ambalo sasa hivi kwa Dar es Salaam na sehemu nyingine za karibu, yani inafanya vizuri sana. Tunashukuru Watanzania wametupokea katika ukubwa ambao tulikuwa tuna dream kuwa nao, wametupokea vizuri. So hiyo ni upande wa Mr. Trouser.
Since ngoma ya kwanza Enough mpaka sasa hivi jamaa ameendelea kukomaa nao Vigezo Good Music, licha ya ups kati tamaa na kila siku anawekeza pesa zake.
Yeah.
Inabidi atufahamishe ni kwa nini ameamua kuwekeza kwa Vigezo Good Music. Wamekuwa kimya, sababu kubwa imekuwa ni nini?
Nakumbuka mwaka 2019 tushaifanya interview hapo na nikawaambia kwamba lengo kubwa la Vigezo Good Music ni kuto kufanya mziki kwa mazoea kama vile wasanii wengi especially wa nyanda za juu kusini wamekuwa wakifanya, wanatumia hela nyingi kwenda studio kurekodi nyimbo, alafu mwisho wa siku matunda yanakuwa ni hafifu. Sisi hatukutaka kuwa sehemu ya hicho kitu, na ni moja ya kitu ambacho tunakipinga kwa nguvu zote. Mziki ni kazi, mziki ni ajira na unatoa watu kimaisha. So unatakiwa mtu unapokwenda kuwekeza lazima utarajie kuwa kuna manufaa, sio unafanya tu just for fun. Kwa hiyo Vigezo Good Music tukaamua tukae kimya muda mrefu tukiwa tunaandaa EP yetu ambayo leo tutai preview. Tulikuwa ni lazima tupange strategy za kibiashara kwamba tutafanyaje tusifanye kitu cha kimazoea. Ndio maana ukisikiliza hizo nyimbo kuanzia wimbo wa kwanza mpaka wimbo wa sita uta notice kitu kwamba kabisa kuna kitu ambacho kimefanyika in terms of production, na soon tutaanza pia ku release videos. Utaona pia directors ambao wamefanya hizo video ya they are very professional, na ni kitu kizuri ambacho ni kitu ambacho kinahitajika kwenye market ya sasa hivi.
No. Okay. I got it.
Huyu hapo ndio Ayubu ambaye ni CEO wa Mr. Trouser, lakini pia ndio mwekezaji mkuu ambaye anasimamia Vigezo Good Music ambao ndani yake yupo Gesha One pamoja na Mrich.
Yes, good music. And Rich Sun Tiger. So far plans. Unajua eh? Kuna plans na mambo mengine huwa yanaendeleaga mpaka saa hizi. Inabidi atuambie Mnyamwezi Bwana Ayubu kuhusiana na plans zozote kuhusiana na VGM right about now.
Kuna vitu vingi sana vikubwa tunaviplan vinakuja kwa ajili yenu. Kama nilipozungumzia ile package ya msanii, soon tunafungua our recording label ambayo itakuwa inaitwa Vigezo Good Music Recording Label. Itakuwa ni moja ya studio kubwa na bora za kisasa sasa hivi East Africa. Nadhani pia haitomaliza huu mwaka kabla tujafungua hiyo studio. Kwa hiyo ni vitu vingi tutafanya na tunahitaji sana support yenu watu wetu wa Mbeya. Yani we just do it for you guys. Tunawapenda sana, mnatuonyesha support kubwa sana kwenye kila tunalolifanya. Na very soon mwanzoni kabisa mwezi wa sita tutakuja na crew nzima ya Mr. Trouser. Tutakuja kwa mambo makubwa mawili, kufungua duka na kuja pia tutakuja kuwaleteeni wasanii wenu bana, mje muwaone then muwapongeze kwa kazi ambayo wameifanya. So unajua na mtapata raha sana kwenye EP.
Kwa undani zaidi kuhusiana na Mr. Trouser ambayo yenyewe ni duka.
Yeah. As long tumeongelea hapa swala la uwekezaji na yeye ametuambia kwamba anataka kuja kuwekeza vizuri kabisa VGM Record, I mean Record Label inakuja Mbeya City, itakuwa ndio HQ yake na Mr. Trouser pia itakuwa ni HQ yake pia Mbeya City. For your side brother Dani hapo. Ili uona lionaje mzee?
Na kwa mtu yoyote mwenye ndoto, aidha biashara na au aidha muziki na vitu vingine ambavyo vinafanana na hivyo, ni fursa ambayo wenzetu ambao kidogo Mwenyezi Mungu kawabariki wameona sasa nisi Kae nacho peke yangu, ngoja niwapelekee wenzangu. Ukitoa hawa Vigezo Good Music ambao tayari anafanya nao kazi, lakini hawa jamaa ambao tunataka tuwaweke wengine, kwa mfano hiyo record label, kwa mfano hizi duka ya mavazi na vitu vingine vingi, it means itatoa nafasi kwa watu wengine wengi wa Mbeya, sio hawa tu au sio familia tu ambayo ipo, ila ni kila mtu mkazi wa Mbeya itampa nafasi ya yeye kupata kile ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa amemwandikia.
Mm. Yeah. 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 Okay, kwenye coordinate wewe ndo coordinator nyanda za juu kusini huku.
Ndio.
Mliwaza nini kuwekeza Mbeya City na sio Dar es Salaam kama wengine ambavyo wanawekeza? Tunaona kabisa labda kama mfano Marisi Switcher Music ambayo ni ya Quick Rocka hakuweza kuiweka Mbeya City na yeye ni mtu wa Mbeya.
Quick Rocka.
Vigezo Good Music ni wasanii wa Mbeya, wameona kabisa kwamba record label inabidi ije Mbeya. Kwa nini hamkuweza kuiweka Dar? Tukafahamu kwamba sasa Vigezo Good Music record label yao iko Dar es Salaam right now.
Ni swali zuri sana mzee baba. Cha kwanza ambacho sisi tumekitazama ni kwamba Mbeya tuna, si nikwambieje, tuna kama tuna Mungu katubariki vitu vingi sana. Yaani ukizungumzia Mbeya kuna vipaji vingi sana.
Oh yeah. Mm.
Leo hii hata ukirudi kwenye timu za mipira wa miguu, ukichukua ile, ukiangalia ile orodha ya mikoa ambayo imetoa timu nyingi ambazo zinashiriki ligi kuu, Mbeya pia unawakuta.
Mm. Okay.
Ukija kwenye swala la burudani, wasanii wa Mbeya wako wengi sana, wana vipaji, wako wengi mno, lakini sasa wanashindwa ni sehemu gani ambapo utashikwa mkono au sehemu gani ambapo ni sehemu sahihi mtu atakuongoza anafanya hiki na hiki na hiki.
Mm. Mm.
Sasa tukafikiria hicho kwamba watu wengi wamefanya daa pale na hatuoni matokeo. Kwa nini sisi tusirudi kule kwenye roots kwamba tuangalie huku chini kwanza, tutoke na watu huku tuwashike hivi, tuwafanye hiki ili baadaye tutakapowafikisha sehemu mwingine akiwachukua wao wanajua pa kuanzia.
Oh yeah. Mm.
That's why tukarudi Mbeya kwa sababu tunaamini huku tuna vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu atubariki.
Mm. Mm.
So kabla tujaamua kufikiria kule, tukafikiria nyumbani kwanza.
Okay.
Na si pia tunafikiria nyumbani. Ukiangalia ama kama umepata nafasi ya kufuatilia EP ya Safari kutoka kwa Vigezo Good Music, utakuta kwamba ngoma zote sita ndani yake hamna msanii hata mmoja. So haya tutakuja kufahamu kwa nini hamna msanii hata mmoja na story nyingine nyingi, lakini kwa sababu tunaenda kwenye chapter ya kwanza ambapo ndo nyumbani penyewe, itabidi pia watuelekeze ni wasanii gani ambao kama ingepatikana nafasi ya kuwashirikisha kwenye hiyo EP, basi ni wasanii gani ambao wangepata hiyo nafasi ya kushirikishwa. Hiyo hapo ni few minutes to come kwenye chapter ya kwanza, taasisi ya burudani duniani Power Club.
Na, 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 na. Vigezo music, music, yeah, yeah. Hata mama aliniambia dunia ina mengi, usiache njia. Kwa Mungu tunakusalia, nina wadogo zako tunakuangalia wewe. Magumu yakikuzidia, upige goti chini na kujisalia. Safari sio rahisi pia, ina magumu mengi yanayotisha. Sali unakazana, maisha unapambana, wimbi la shida linakuzidi we, sijali we mwana, usijone unazama wala usilie, vyote riziki we. Kazaro, kazaro, maisha ni safari, usife moyo. Mm, mm. Mungu fungua do, fungua do, nisaidie nipite, fungua do. Mm, yeah. Safari, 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 safari.
Kama maisha ni ngazi, lazima tupande. Safari hatuna budi twende, tusake miunga nyumbani, ugali wasonge. Tena maisha kamali, karata ichange, keki yetu okota kipande, wajinga wache walande. Pambana upate leo kesho, wengine so wasaidiaji ni wazalilishaji yao. Changama vya watu manyanyaso, watakupa gambe kinywaji hawakupi mtaji yao. Tusakedo, amka amka tusakedo, amka amka tusakedo, amka amka tusakedo, do do tusakedo, amka amka tusakedo, amka amka tusakedo, amka amka tusakedo, do do.